Kutoa kitu haijalishi kina kiwango gani, lakini rafiki kama rafiki lazima umpe kitu chochote. Sisemi kukupa kwa maana ya kukufadhili, hiyo ni issue nyingine, kwa sababu kukufadhili au kukusponsor inatokana na uwezo wa mtu, lakini kukupa kutokana na upendo. Ni rafiki gani huyo uliye naye? Mwambie mwenzako, wewe si rafiki yangu, hivi umeshakunipa nini? Na marafiki wengine wanapewa tu, alafu nasikia napendwa. Rafiki yangu ananipenda sana. Yaani juzi tumeenda tu kwenye nani? Tumeenda tu kwenye sherehe, yeye ndiye alinitolea hela ya sherehe. Na rafiki wa kweli hata ungekuja leo ukachukua chungwa. Unajua sizungumzii kutoa hela, sizungumzii kutoa vitu vikubwa. Sawa, vinaweza kuwepo. Nazungumzia kutoa kitu katika moyo wa upendo. Chukua pela, lioshe vizuri, sema rafiki yangu nimekuletea pela. Ndio ninachokisema mimi hapa. Huyu ale akijua limeletwa na rafiki, wewe unakosa dipela. Wewe unapewa tu. Ngoja nikwambie. Ngoja niwasaidie. Leo naharibu rafiki wa watu hapa. Huyo rafiki yako ambaye hajawahi kuprovide, muache haraka. Wakati ibada inaendelea, block now. Huyu mtu ni hatari sana. Hajakupa chochote. Unajua rafiki yangu bwana, kwenye sherehe yako nilikuwa na wishi hata nikakununulia maua, lakini hela sina, yapo ya kuchuma. Unaweza yachuma ukayapanga vizuri, kama ni rafiki yako utajitoa, utayapanga, utamwambia my friend, atakuelewa sana, njoo uchumi wako, atakuelewa. Wewe sio rafiki, wewe ni muongo. Huwezi kuwa rafiki, huwezi kutoa chochote. Wewe rafiki gani huo? Na kuna marafiki wa upande mmoja hapa ana enjoy tu. Haya, rafiki yako anaumwa, una chochote. Ile kama wakitoa nafasi ya kwamba nani alale na mgonjwa, huo ndio muda wa kuonyesha urafiki wako. Lala pale. Hii nayo inahitaji nini? Lala pale. Rafiki yako aone ule moyo. Kweli huna hela kama rafiki yako, lakini hata kulala pale. Basi rafiki yangu nisamee, sina chochote. Wakati unauma ninge kutumia vocha, sina. But ile kuwa available. Umetoa muda wako. Rafiki gani huyu anakuambia rafiki kwenye msiba haji? Na kuja kwenye msiba inahitaji nini? Ukija msibani huna hela, Yesu, lakini utaosha vyombo, utafagia msibani. Nawaambia urafiki sio pesa, vipo vitu vingi vya kutoa. Na wewe usijifanye sana mama Msamaria, usijifanye sana Msamaria mwema. Unakuwa na rafiki huyo, huyo ni muuaji. Siku wakitaka kukusaliti, wakitaka kumtumia huyo, watakumaliza. Rafiki ambaye hakufanya chochote kwa kisingizio sina hela. No, sio hela. It's not about money. So Mungu hawezi kukuita rafiki wakati kuna kitu hujatoa kwake. Mungu sikiliza, Mungu ni tajiri. Mungu ana kila kitu. Kutoa sisi kwake, anataka tu develop upendo, tuendeleze upendo. Upendo uendelee, relationship iendelee. Sio kwamba Mungu hana kitu ndio maana anatakiwa kutoa. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Hao wanaoita marafiki alijitoa kwao kwanza. Wewe unapopenda unafanyaje? Nimeshakuona watu wanasema kwenye upendo ni one sided love. Wewe ndo umsalimie, wewe ndo useme hello, wewe ndo useme umeamkaje, wewe ndo uanze kumwambia I love you, yani yeye ni me too. Siku nyingine anzisha wewe. Na kuna watu wengine unakuta anakuwa na marafiki watano every day taking them out. Sio dhambi, lakini na wewe unawachunguza kuna vitu vidogo vidogo unatakiwa ufanyeje? Sawa, hawana uwezo wa hela kama, lakini kuna vitu unatakiwa uvipime. Kwa nini una rafiki 8 ukiumwa na kujaga mmoja? Mimi ningekuwa na kama wewe ningejifanya naumwa siku moja. Tena natapika, na arisha. Nikienda kule nitafanya kwa mdomo, prrr, napima. Nione ni nani atakayekuja wiki nzima, na kuhakikisha utakuja siku 3 tu. Mwisho atabaki kuna mmoja atakayebaki. Buroko wote. Baki na mmoja buroko, fanya wote buroko. Unatafuta wa nini? Ni andiko la Mithali. Andiko Mithali anasema kuwatafuta marafiki wengi ni kujitafutia uharibifu. Marafiki wengi wapi? Hawa. Utasikia mwenzangu anaumwa, utasikia wanaanza wao kwa wao. Anaumwa nini? Mzima yule. Mwenzangu nilipokaa pale nilisikia brrr, ile si ya kawaida. Sijui. Tuangalie yetu macho.
Utakuta anabaki huyu. Yaani kuna mmoja yeye no matter, yaani hata angesema unaumwa kansa yuko pale. Daktari aseme maisha yako ni 50-50 yuko pale. Hao wengine tayari ndani ya mwezi mmoja shatafuta marafiki wengine. Kwa sababu anajua kwa sababu unaumwa huwezi kuwatoa tena out. Hao sio marafiki. Na washauri, na kuna mtu Mungu anamlenga humu. Tusome wote, soma kwa nguvu. Lakini yupo rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Huwa sio wengi. Sio wengi, nawaambia sio wengi. Hapa mko hapa mnapokea neno, litokea na kunitokea. Lakini muone huyu jamaa alikuwa na wengi. Unajua nani aliandika hivi? Huyu ni Sulemani alimkuta. Jamaa alikuwa na hela. Nyie mjui kwa nini aliandika hivi? Jamaa alikuwa na hela huyu, mnamjua Sulemani. Kwa hiyo watu wanakuja na party, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanya. Hey, siku amemkuta. Na watu hawajui Sulemani mwishoni aliumwa sana, mwe mnasoma Biblia. Biblia inasema mwishoni Sulemani aliugua, aliumwa mno. Sulemani alikufa kwa kuugua sana. Watu wanajua utajiri wa Sulemani lakini hawajui alivyokufa. Jamaa aliugua mno, ndo alijua marafiki na kina nani. Na katika marafiki wa Sulemani alibaki mmoja. Wewe ni mzima? Una gari? Unaweka mafuta? Unabeba rafiki zako nyuma? Alafu unaniambia ni marafiki? Huwezi kuwajua. Chukua magari yako siku moja yasafirishe, yatoe hapa apeleke Morogoro. Utakuwa unapeleka moja baada ya jingine, alafu unawaambia nimeuza, nimeshiwa. Yafiche yote. Yafiche tu. Alafu kama miezi miwili una gari, utaniambia rafiki yako ni nani? Urafiki mlikuwa nao unawanunulia watu bia. Ukimnunulia mtu bia asaje mkuu wa jela. Tambatana na wewe gerezani. Wewe rafiki yangu. Urafiki wa watu wengi ni kwa kile anachokipata kwako, sio kile anachotaka kukupa. So, hii ninayozungumza, ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, angalia unayotoa zaidi kwake kuliko anayekupatia. Andika. But watu wengi mko hapa leo ni wasimange tu, kwa sababu kuna kitu mnakitaka kwa Mungu. God is not your friend, is not. Lakini rafiki wa Mungu anahangaika, anajiuliza tangu asubuhi mpaka jioni, nimemfanyia nini Mungu? Nimetoa nini? Rafiki wa Mungu anahangaika kwa sababu anamtreat Mungu kama friend. Usimtreat Mungu kama sponsor. Watu wengi mnaenda kwa Mungu kama sponsor, nataka hiki, I need this. Yes, kwa sababu sio rafiki yako. Lakini kwa watu wengine, nilikuwa naambia watu fulani kwamba mimi siwezi kuinama kupiga magoti nimwambie Mungu naomba hiki, naona aibu. Ukitaka kuwa rafiki wa Mungu, angalia zaidi kutoa kwake, sio yale anayokupa. Hii kitu kwanza kuandika, Mungu hujanipa hiki, hujanipa hiki. Kwa nini siku moja usijiulize wewe umefanyaje? Wewe umefanya nini? Haya, hapa tangu asubuhi hapa nikikuuliza nataka Mungu akufanyie, unasema wewe kwa nini asubuhi usije kwa wazo wewe umefanya nini? Before, hebu andika tena. Kabla hujauliza Mungu akufanyie kitu, jiulize mimi nimefanya nini? Ndio marafiki wanavyoishi. Rafiki gani hata huwezi kumfumua mwenzako nywele? Ili afumue nywele mpaka aende saluni. Haya, hujui kusuka na kufumua hujui. Wewe sio rafiki. Haya, huna hela kununua chakula tule. Haya, nimenunua tumekula, hata vyombo huwezi kuosha. My friend, thank you so much. The food was delicious. Na sahani uliolia. Alafu huyu jamaa mkoloni. Bora nibaki mkoloni, ila mimi sitaki unafiki pumbavu hivi. Huu ndo maisha ya watu walivyo. Wangependa kuchota kwako. Haja kwangu ni mshauri. Aje kwangu ni mwombee. Aje kwangu nimfundishe neno. Aje kwangu nifanye hivi. Ukifika wakati wake kutenda kwako, wewe ni mwizi. Tumishi, tushajua watumishi walivyowezi. Sasa nani mwizi? Kabla hujamuomba Mungu akufanyie kitu, jiulize umefanya nini kwake. Huo ndo rafiki. Ukikama wewe unaomba tu bila kutathmini, wewe sio rafiki. Haumii. Rafiki kuna kitu, yani rafiki sio kama mnanielewa. Rafiki kuna kitu anawish na yeye afanye kwako ili upendo uwe na balance. Sio kufanya kitu kikubwa, sio kufanya kitu chenye uwezo, lakini chochote lakini kinatoka katika upendo, moyo wa upendo wa rafiki.